Oya, mnaweza kushuka jamani.
Ukimaanisha
Tumeshafika hapa, ndo Masege mlikosema niwalete.
Kumbe kijiji chenyewe sehemu yenyewe ni kijijini kiasi hichi.
Hapa ndo Masege mlikohitaji niwalete. Hamjawahi kufika nyie?
ina maana mahali penyewe kumbe ni kijijini.
Nishasema hapa ndo Masege ndugu zangu.
Basi hamna shida, usijali. Hamna. Basi hamna shida, ila yako hii hapa. Na maadamu sisi tumeshafika hapa, haina shida, tutampigia mwenyeji wetu, alafu mwenyeji wetu nadhani atakuja kutupokea maeneo haya hapa.
Haina tatizo.
Si ni Masege hapa hapa, lakini Masege ni kijijini kumbe.
Hapa ndo Masege, ndo kijiji cha Masege hichi. Yeah.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Sauti za kutosha jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi nimefurahishwa na sauti hizo, kunaonyesha tuko pamoja ndani ya semina hii.
Amin.
Kitu ambacho nitaka nizungumze nanyi kwa muda huu, nitaka niwaombe radhi. Tulitarajia mgeni wetu atafika mpaka sasa, lakini bado kumekuwa na ukimya. Ninachokiamini waumini wenzangu, ndani ya siku 4 hizi wageni wetu watafika, tutaendelea semina vizuri. Kwa naomba pate tumaini kwamba semina inaendelea na watumbuizaji watafika na tumbuiza vizuri sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Asante.
Unajua huku ni kijijini sana. Hivi unajua mtandao, hakuna mtandao wowote unaoshika
Kabisa.
hata message haziendi. Wewe una nani line ya Halotel? Jaribu huko kwenye Halotel.
Hebu kwenye simu yangu. No service. Yaani huku inaonekana hawajawahi kujua kama kuna mitandao ya simu. Yaani hawajui kabisa.
Yaani kwa huku mitandao ndio ilikataaga kabisa. We nani? Halo. Hello. Samani, hebu njoo kwanza mama. Sasa watu wa kijijini wazito kweli yani. Wewe tunakuita muda wote wewe hata kugeuka ugeuka. Unamchekea nani? Unanijua mimi wewe? Unanichekea unanijua mimi wewe? Ya. Sasa sikia wewe, tuna nani? Sisi hapa ni wageni. Ni matumaini yangu wewe ni mwenyeji hapa kijijini, si ndio?
Eh.
Sasa wewe ni mwenyeji? Sikia, sisi tulikuwa tuna nani, tumefika hapa, tulikuwa tunamtafuta mwenyeji wetu. Sasa tutaka tumpigie simu tumwambie tumefika. Tulikuwa tunaulizia sehemu gani tunaweza tukapata mtandao wa simu.
Kwanza hapa kijijini kwetu hakuna mtandao.
Hakuna
Mtandao hamnaga. Ila kama mlikuwa mnataka kutumia simu zenu, unaona hii njia, unaenda moja kwa moja kule mwisho kabisa kuna mlima, utakuta mti mkubwa pale, ndio tunatumia kupata mtandao.
mlimani tena.
Huko milimani sasa tutaonekana tumefuata madawa ya kienyeji.
Hamna, pale ndio watu wengi huwa wanatumia kwa ajili ya mtandao.
Masege Village.
Ya kweli, kwa hakuna mtandao. Na wewe unaweza ukaenda tu, sababu unaonekana unakula maembe, una ujauzito. Twende nani kwa maeneo ya huko juu juu. Twende tunaende tujaribu jaribu huko juu tena.
Watu waimbaji mashuhuri wanasumbua sana, hasa wakialikwa kwenye uvumi. Yaani hadi tayari nishachoka sasa hivi.
Mama Clara, laiti kama mimi ndo ningekuwa mchungaji, nisingekubali, ningewakataa kata kata asije. Nisingejali hata kama kishapewa ile advance.
He, na hiyo hela nyingine uliopewa mwanzo umebakisha 500,000 tu, hela yote ikamilika.
Hata kama mimi sijali.
Wanakula hela hawa watu. Unajua maana wanakula hela? Ni wanapiga hela hapa, ilitakiwa aje kuanzia juma ngapi? Jumatatu mnajua. Sasa hivi ana siku mbili na hata kazi yenyewe bado hata hajafanya sasa.
Mnaona sasa?
Jamani, wenzenu wanatujali hapo, wapate tu hela yao. Hayo mengine mnayoongea hata hayahusu.
Hawana lolote, wapigaji tu hao.
Jamani, hata hivyo naona maji jikoni hamna kabisa. Wacha mimi niteremke huko mtoni tukapate hata ndoo moja ya akiba.
Kwa hiyo unaenda kuwachotea maji.
Mwana, sasa nitafanya nini tena?
Ndio mwisho wa siku atakwambia hata uwaogeshe.
Ah, baadaye. Haya, wewe kurudi.
Nishachoka yani.
Basi kabla sijaendelea na mahubiri, nimkaribishe yule mtu wa mapambio atupatie wimbo mmoja, alafu tutaendelea na mahubiri.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Na wewe mama jamani, tunakuita muda wote huo hata kugeuka ugeuki tu.
Mambo mengi jamani, kazi nyingi.
Samani tunakusumbua lakini.
Haina shida kabisa, haina shida, karibuni.
Hata hatumsumbui. Sasa sikia, sisi tulikuwa tuna shida ya kuonana na mchungaji Mtatili nini hiyo
Mtatifikolo.
Mtatifiko, ndio tunataka kufika kwa mchungaji wetu.
Ah, mchungaji Mtati. Namfahamu. Ni wageni wake nyie?
Sasa tukiwa ni wageni wake unaweza ukatufikisha tulipofika, au mpaka tusipokuwa wageni wake utufikishe?
Hamna. Hapana, msijali. Mimi ni muumini wake pale kanisani.
Tunajali, tunajali.
Na tulikuwa tunasubiri ujio wa wageni. Na walikuwa wanafika kwa mchungaji. Sasa nahisi itakuwa ndio nyie hapo. Sasa sijui nyie ndio wageni wenyewe.
Kwa hiyo kama sio wageni wake huwezi kutuelekeza anapokaa, si ndio?
Hapana, tunawaelekeza kwa sababu unapafahamu.
Sasa si utuelekeze anapokaa ili tunanilie tuende.
Kwa mchungaji Mtati hapa ningewaitia boda, maana kwenda hivi hivi hamwezi, na boda itawafikisha mpaka pale kanisani. Hamwezi kwenda hivi.
Yaani tena boda tena.
Msingeweza, hamwezi kutembea, boda itawafikisha mpaka pale kanisani.
Ina maana ni nje ya kijiji hiki tena.
Hapana, sio nje ya kijiji, ni hapa hapa kijijini. Kuna mwendo kidogo, hamwezi kwenda hivi hivi, na ningewaitia boda.
Sasa si uite hiyo boda kuliko kutukalisha muda mrefu hapa tunachoka bwana.
Haya.
Hurry up, hurry up please. Jamani, si uite hiyo boda tunachelewa na wewe. Ha. Hao washirika wake nao wanaonekana ni wazito sana.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, nampenda Yesu wa uzima wa milele. Oh, wa uzima.